Na mtazamaji wa ZTV Online, basi karibu katika chaneli yetu pendwa kabisa ambapo tumekuwa tukikuletea habari mbalimbali. Habari ambayo ina trendi hivi sasa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii ni kuhusiana na msemaji wa klabu ya soka ya Yanga Haji Manara ameweza kumjibu Jemedari Saidi kupitia ukurasa wake wa Instagram kwa kuandika ujumbe mzito unaosomeka kama ifuatavyo. Leo nimetumiwa klipu kutoka katika redio moja ambayo baadhi ya wachambuzi wake huitumia mara kwa mara kunidhalilisha mimi binafsi na pia kuiponda klabu ya Yanga kwa kila jambo. Klipu inasikika ikihoji why kwenye profaili yangu ya Instagram nimeandika kwamba mimi msemaji wa Yanga ili hali nimefungiwa na TFF. Achana na hiyo hoja dhaifu na iliyosemwa na mtu wa hovyo hovyo anayetumia chombo cha habari kupotosha umma, lakini nina swali kwa wamiliki wa kituo hicho. Hivi wanajisikiaje kuona hawa wachambuzi wao kutwa kuzungumzia mtu mmoja kwa kila baya? Wanatumia ubinadamu upi kukubali hilo jambo? Wanafurahi kuona hadi maisha binafsi ya mtu yanazungumziwa ndani ya redio yao mara kwa mara? Okay, unapolalamikia eti nimeandika mimi msemaji wa Yanga, kwani nilichofungiwa mimi ni nini? Sikumbuki kama TFF wamesema nimefungiwa kuajiriwa na Yanga. Walichonifungia ni kutotimiza majukumu yangu, lakini hawajafungia ajira yangu. Na ndiyo maana leseni ya udereva ya mtu inaweza kufungiwa na trafiki kwa muda fulani kuendesha gari, lakini haiondoi haki ya mtu kusema yeye ni dereva na ikiwa kampuni iliyomwajiri bado inaendelea kumlipa. Haki ya kujitambulisha kwa ajili yake haizuiwi na wahuni wa kwenye redio, ambapo wapo wale mahususi kuponda wenzao kwa maslahi madogo wanayolipwa na mafalsafa wenzao. Hivi kweli mimi niruhusu Manara TV iwe kila siku kuhangaikia na stori za mtu mmoja tu, tena always ni negative? Naweza kuwacharua Simba sana kwa msingi ya utani wa jadi kwenye hii page, lakini siwezi hilo litokee Manara TV. Uoga wa nini kwangu wakati nimefungiwa? Ingekuwa wengine wangekuwa wanafurahia kusemwa semwa no mara wa cause hao wanahitaji trending, lakini mimi nishavuka huko. Mimi ni pure brand katika brandi zilizopo Tanzania, na ndio maana makampuni makubwa yanawekeza kwangu katika biashara ya kujitangaza. Haijawa kupita siku bila kunidhalilisha katika mitandao ya kijamii, ila sijali kozi kila mtu ana njia yake ya kujipatia umaarufu, lakini haikubaliki hata tone kituo cha redio kutumika kufedhehesha watu kila uchwao, tena watu wenyewe ni wale wale, ila wamiliki hawajali hilo kozi na wao labda wana maslahi yao kwenye hili. Huyo ni Haji Manara akiwa ameandika ujumbe huu mzito kabisa kwa hisia kali kufuatia kile ambacho kinaendelea mitandaoni.